Mambo ni mtazamaji wa Mkubwa Media, ni kwamba huko Instagram imeweza kuchafuka baada ya Harmonize kuweza kulalamika kupitia IG yake Insta story, ambapo aliweza kuweka malalamiko kwenda kwa wasambazaji wa muziki wake, ambapo inasemekana kwamba tangu Januari mpaka leo hii hajapata hata senti 5 kutoka Ziiki Media. Sasa ye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika kwa juu pale Konde Gang FC, akaandika taarifa, ngoma zinazotoka leo hazitopatikana katika platforms kadhaa kwa sababu zifuatazo: Zaka Zaka hawajanipatia ripoti ya mauzo yangu tangu Januari mwaka huu, sio mimi, ni Konde Gang yote. Kwa hiyo sijaona sababu ya kuwapa nyimbo zangu zingine, niwahakikishie tu serikali ya awamu ya sita ipo macho sana na imeahidi kutusaidia ikiambatana na kukomesha kabisa vitendo hivi vya unyonyaji. Wahindi tunalifuatilia kwa umakini sana. Can you imagine, have never made even $1 kupitia Single Again. How big it is in the world. Wizara inaishughulikia kwa makini kushirikiana na COSOTA na BASATA. Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri, my brother Mwana FA, asante kwa ushirikiano. Hawaniwezi only on YouTube 4 PM. Sasa hapa Harmonize kazungumza yafuatayo kwamba ngoma zote ambazo atazitoa hazitopatikana katika platform. Kwa mfano Audiomack, Boomplay, iTunes hatupeleka kule kwa sababu inasemekana kwamba kuna kampuni moja inaenda kwa jina la Zaka. Sasa pengine labda yeye ameamua kuita Zaka, lakini hapana, ni Ziiki Media. Tunaona hata Alikiba naye pia ashaye kulalamika kuhusiana na Ziiki Media kwamba hawajampatia ripoti ya mauzo tangu Januari. Yaani maana yake alikuwa anaweka ngoma kule alafu watu hawampi ripoti kwamba imeingiza shilingi ngapi. Kwa hiyo unaweza kuamini kwamba sio yeye tu, yani Konde Gang yote. Na pia anasema kwamba serikali ya awamu ya sita, au sio, iko macho sana na kuwasaidia ikiambatana na waziri na viongozi mbalimbali, na kwa kuweza kukomesha vitendo vya unyonyaji. Unakuta msanii anafanya kazi nzuri, lakini mwisho wa siku ngoma zake hazimuingizii chochote. Sasa akaandika kwamba unaweza kuamini kwamba hajatengeneza hata shilingi moja, yani hata hela yoyote hajaipata kupitia ngoma zake, na akasema kwamba ngoma kubwa kama Single Again mpaka leo hii hajapata chochote. Hii inamaanisha kabisa kwamba kuna jambo linaendelea nyuma ya pazia. Sasa kuna update nilikwambia kwamba hii habari kuhusiana na Harmonize kulalamika kwamba hapati chochote. Kwanza kabisa unatakiwa kufahamu katika muziki wa Tanzania, msanii ambaye yuko juu kuliko wote naweza kusema ni Diamond, kwa sababu katika Ziiki Media kuna share, yani inasemekana kwamba amenunua share katika Ziiki Media. Kwa hiyo anapata mapato ya wasanii wote ambao nyimbo zao zinasambazwa katika digital platform zote. Kwa mfano, kuna digital platform ukiachana na mbali na YouTube, kuna digital platform, yani kuna stream ambazo wasanii wanapata pesa baada ya kustream nyimbo zao. Kwa hiyo watu wanapozisikiliza zile nyimbo, kuna pasenti wanakuwa wanapata, kwa sababu zile platforms zinasambaza muziki duniani, maana yake watu wanalipia zile nyimbo ili watu waweze kuzisikiliza. Kwa hiyo katika watu kulipia hizo nyimbo, maana yake kuna pasenti wanapata msanii na pasenti wanapata mwenye kampuni. Sasa kinachotokea ni kwamba wale wanaosambaza katika hizo platform ni kwamba wanapiga cha juu. Sasa mwisho wa siku unakuta wanasambaza hizo nyimbo vizuri, lakini mwisho wa siku wale wasanii hawapati hata shilingi 100 katika nyimbo zao ambazo ziko katika hizo platform. Kwa hiyo mwisho wa siku Harmonize ameshtuka na kusema kwamba hatopeleka nyimbo yoyote kule kwa sababu kule katika hizo platform maanake ni kwamba hapati hata shilingi 100, maanake inabidi wakae chini walizungumzie. Kwa hiyo ameweza kushirikisha serikali na pia inawezekana Kumsaidia. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau.